Hali gani vetu wa Fety Media, it's another beautiful time, beautiful moment. Nakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuungana pamoja kushare vitu tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. So what you have to do now ni wewe kwenda straight away kusubscribe na kuturn on notification so that to make sure the miongoni among the people ambao wanakuwa wanapata habari zetu kwa haraka, basi wewe utakuwa pia miongoni mwao. So hakikisha umesha subscribe na turn on notification na tulia hapo kusubiri yale ma hot news kutoka kwetu Fety Media. Wacha nikumbushe huku ndani tujakaa kinyonge, hatuko kinyonge kabisa, tuko na mambo rukuki humu ndani. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news kwa ujumla wake, lakini pia kwa mdau wa masuala fulani fulani nyeti, si unanielewa? Nikizungumzia nyeti nazungumzia masuala ya siasa, ndugu yangu ni ndugu zangu ni unajua siasa sio ya lakini kadri ya uwezo wetu tutakuwa tunapambana kuleta A to Z what is going on around kwenye masuala ya siasa. So you have to make sure uko na sisi kwenye ABMP kwa ajili ya kuendelea kujinyakulia maudambu udambu na mahabari motomoto kutoka kwetu Fety Media. Tumeamua Fety Media better for life, so we have to fight for you wherever you are. Know that tunakupenda sana na tunakuomba ukae hapo hapo na sisi, usicheze mbali kabisa. Anyway, kubwa kuliko ni baada ya kumwona msanii wetu Juma Jux akiachia EP. I can explain how describe this situation ambayo iko kwa sasa hivi hapa. Ni kama kutaka kupita na upepo, yani kutaka kupita na upepo ambao uko sasa hivi. Watu wanaachia makorabu kwa kushirikiana, kama tumeona kina Harmonize, Marioo pamoja na Rayvanny wameshirikiana katika ngoma moja. Tumeona kina huyu nani Salama na Barnaba kushirikiana ngoma na Diamond Platnumz. So tumeona mengi actually, lakini kwa Jux ilikuwa hatujatarajia kabisa, lakini wengi wao wamesema kwamba pengine ilikuwa ni target yake kuachia EP hiyo, kwa sababu pia unakumbuka kama mwezi au siku kadhaa nyuma alipata kuachia ngoma well, yuko katika harusi yake. So ni kitu ambacho pia watu wanaona pengine target yake kubwa sana ni kutaka kuendelea ku take over au kutrend huko Nigeria katika kimziki wake. Na tuliona matokeo ya ndoa yake, haikuwa tu ni watu kucelebrate na nini, lakini bado tukaona kazi zake zinazidi kuwa push, zinazidi kuwa on top katika digital platform tofauti tofauti huko Nigeria. So kwa hii pia EP ambayo ametushtua nayo, EP yenyewe kwanza wanakwambia ni a day to remember, ni siku ya kukumbuka. Yaani hiyo EP inaitwa siku ya kukumbuka. Kwa hiyo vifani ambavyo pengine mwandani vilivyoimbwa ni baadhi ya ndoa za shughuli shughuli, au ni ndoa ambayo I mean, au ni ngoma ambayo amekuwa dedicated kwa harusi yake au reception hiyo ambayo inakuja kufanyika hapa Dar es Salaam tarehe hiyo 28 ambayo imepangwa. So ni jambo ambalo watu ingekuwa wakilitazama kwa ukaribu zaidi. Je, yaliyomo yamo au ndo masuala tu ya kutaka kutafuta kiki, mwisho wa siku kukimbilia mitini? Tumeona wasanii wengi wanakujaga na moto sana, EP zao titles zinakuwa za moto, alafu nyimbo walizoziimba humo ndani ovyo kabisa. Lakini watu wamempongeza zaidi baada ya yeye kuachia singeli featuring ndugu yetu huyo Divoice kutoka pale WCB, japokuwa kulikuwa na malalamiko mbalimbali, alafu mwisho wa siku inavyoonekana kumbe ilikuwa ni kiki yote yote kutaka kupay attention kwa hiyo EP ambayo anaileta bwana mtu mzima huyo Jux anakuambia a day to remember. Which kind of day to remember? Ni aina gani ya siku ya kukumbuka? Ni siku unatoka nje, ni siku unazaliwa, ni siku unakufa au ni nini? Kwa hajatusanua. Kwa hiyo let's wait tuone yaliyomo ndani hiyo siku ya kukumbuka siku gani kwanza, Kwa sababu title yenyewe tunajitosheleza. Yaani mtu ukishaona title hutaki kuuliza mara mbili mbili, cha msingi unakaa pembeni kusubiri kipi ambacho kinakuja, ndio hicho ambacho tunakihisi au ndo masuala tu ya wanakwambia funika kombe mwanaharamu apite. Anyway, bana Jux kama nilivyokuwa nimekudokeza hapo mwanzo, anatarajia in general familia ya Mkambala au familia ya Jux wanatarajia kucelebrate sherehe anasema ya mwisho. Sababu sherehe zimefanyika nyingi. Nigeria zimefanyika almost sherehe tatu, sijui kama nne, sijui, I don't know, I don't remember. Tanzania ilifanyika sherehe moja, but this one inaweza kawa ni last one kwa kweli, kwa sababu watu pia wengi comment nyingi kwamba jamani tumechoshwa, sherehe zetu zimezidi kuwa nyingi, afu angalia sherehe zao, tamaduni yao au kitu ambacho wamekijiwekea ni tofauti kabisa. Kuna invitation card, lakini katika ile kadi ya mwaliko kuna hela ambayo inabidi itoke. Yaani wewe sio ukitaka kuhudhuria basi ushaandaa milioni 2 ndio ingia katika shughuli yao. Kwa hiyo ni shughuli ambayo kama imekaa kibiashara zaidi. Ni kitu ambacho wengi hawajafurahisha nacho sana, japokuwa waliokuja kulalamika ni wachache ambao wanazidi kuungulia Au kugulia ndani kwa ndani ni wengi, asilimia kubwa. Unajua wasanii wengi sasa hivi wenyewe wamezidi kuwa baili baili. Licha kwamba pesa wanapata, lakini kwenye mambo kama haya unaona, naenda kupoteza muda wangu tu, but no way, I have to go, I have to cooperate with them, kwamba mimi ni artist pia ni famous, kwamba anything will happen to me, what if nisipowachangia hawa watakuja kwangu. Kwa hiyo imekuwa vitu kama hivyo hapo. So and I expect big ceremony siku hiyo tarehe 28 itakuwa shughuli kama shughuli wenyewe, japokuwa Priscilla amekwambia kutakuwa na Uswahili usiku, sijui Uswahili, sherehe ya Uswahili na vitu gani kama hivyo before kuelekea hiyo tarehe 28. Kwa hiyo ni kitu ambacho we have to stay tuned kusubiri yeye pia atakuja kuibuka. Tumeona Bwana Jux alilia kwenye sherehe huko na nini. Je, siku hiyo basi kuna mchozi utadondoka, watakuwa washazoeana vitu vingine kama hivyo hapo. Je, ndugu zetu wa Nigeria bana, watakujaje huku? Maana tulivyoenda sisi kule alizungumzika mengi kwamba oh, tumepigwa, wenzetu wanajua kuvaa hivi na vile. Huyu wakasingizia kwa sababu wako nyumbani kwao na nini. So let's wait to see wakija huku, ile mibaruzo itaendelea au ndo watatuachia uwanja sisi tutambe nyumbani kwetu wenyewe, mishono kama 100, magauni kama 20, suti kama usiseme, nakwambia tusubiri tuone aliyomo yamo. Aha, tuone bwana. Hiyo sherehe itakuwa sherehe. Maana wengi wakiwa sio wana compare na sherehe ya Hamisa, nakwambia arrangement ya sherehe ya Hamisa au the way watu walivyokuwa organized katika shughuli ya Hamisa zote hizo ambazo zilikuwa zimefanyika hapa Dar es Salaam zilikuwa ziko very good. I mean shughuli ya Hamisa na Aziz Ki, lakini kwenye upande wa sherehe ya Priscilla na Jux kiukweli kulikuwa hauna ule mpangilio mzuri. Kwanza siku ya traditional wedding ilikuwa ovyo ovyo, watu wamefurika ukumbini, joto jotoni, like sehemu ilikuwa ni ndogo. Apart from that pia hata sherehe ya white wedding pia nao watu walikuwa wamedescribe vingine kabisa kama ni sherehe ambayo ilikuwa imeonekana, yani wameifanya like they were lush, kwamba walikuwa wana lush somewhere na nini na nini hivyo, na za chini kwamba bibi Priscilla ni mjamzito, kwa pengine walikuwa wana lush kuhakikisha kwamba mimba haijachomoza wakafanya hizo sherehe. So unajua kila sehemu na utamaduni wao, au kila dini na utamaduni wao. Kuna sehemu ambayo binti hataki kufunga ndoa akiwa mjamzito, kuna sehemu ambayo hawaruhusu kabisa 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 kufunga ndoa kipindi mwanamke yuko mjamzito, yaani wakigundua huwa hawafungishi ndoa. Lakini kuna sehemu zingine ambazo wanaona kama ni nuksi mtu kujifungua afu ndo kufunga ndoa. Kwa hiyo ni fulani ambavyo pia tamaduni mbalimbali zinakuwa zinaingiliana hapo kati, na mwisho wa siku kuamua tu kufanya inayotakiwa kufanya, kwa mengine apate kuendelea. So ni hayo ndugu yangu ambayo nilikuwa nimekusogezea, nimekuandalia hapa Fety Media ili mradi upate kuburudika, kujifunza na kujua kipi kilichopo mjini huko. Kwa sababu mimi sichoki kwenda kusaka huku na kule kukuletea muda wangu wa Fety Media upate kujua A to Z kinachokuwa kinaendelea kutokea sehemu tofauti tofauti hapa nchini kwetu Tanzania. Mambo ni mengi, mambo ni moto, kaa na sisi sambamba kuhakikisha upitwi chochote lolote hapa Fety Media. We love you so much. Until next time. Bye bye.